Naam, ni Ijumaa ya tarehe 3 mwezi huu wa pili mwaka wa 2017. Ni kipindi chetu cha Polisi Jamii kingine tena kwa mara nyingine tena. Na kama ilivyoada, kipindi cha Polisi Jamii hukujia mtazamaji kila siku ya Ijumaa kupitia hapa BTV na tunakuwa sote. Mimi ni Edmond Ruta. Maudhui ya kipindi hiki mara zote huwa tunakuwa na mada husika kwa siku husika, lakini inahusiana na masuala mbalimbali, aidha ya usalama barabarani au mambo ya kisheria nyingine ambayo yanahusiana na mambo ya kipolisi, hasa kwa ajili ya tafsiri ya nini kinapaswa kufanyika ama nini ambacho tunapaswa kufanya, utii wa sheria bila shuruti. Mimi naitwa Edmond Ruta, ninaye mgeni wangu studioni hapa anaitwa huyu ni Francis Muganyizi, Sergeant Francis Muganyizi.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Sio mara ya kwanza kuwa na wewe hapa studioni na nikukaribishe kwa mara ya tena.
Asante sana.
Mtazamaji, leo tutakuwa tukijadili matumizi sahihi ya barabara. Matumizi sahihi ya barabara. Tuna mambo mengi ya kuzungumza humo, na chokuomba tu unitegee masikio, lakini pia utuazime macho yako kwa muda ili uweze kututazama na kutusikia nini katika mjadala huu. Basi moja kwa moja na ufungua mjadala huu. Naam, Afande Muganyizi.
Naam.
Kwanza kabla ya yote naona kuna operation barabarani nyingi sana. Naona mmeamua sasa. Eh?
Ya, ni katika hali ya kumtaka kila mmoja awe na utii wa sheria bila kushurutishwa.
Naam. Aha.
Unajua kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tumezoea watu hatujajihusisha na masuala ya namna gani unaweza ukajiwekea wewe mwenyewe. Kwa sababu kuna mtu mwingine unamkuta hajavaa uniform. Au unamkuta hajagawa tiketi kwa abiria. Au unamkuta hana leseni kadri sheria inavyoelekeza. Sasa mtu mwenye kosa huwa unaangalia, unajua unapokutwa na jambo lolote lile lazima uangalie, je, huku nako songa mbele naenda kupata faida au naenda kupata hasara zaidi? Na ni muda gani ninaotumia?
Nitarejea hapo. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea hapo niweze kuweza kupata ufafanuzi zaidi. Mtazamaji mpendwa wa BTV, kipindi hewani ni Polisi Jamii na tuko hewani hapa. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Barmedas ambazo ziko Bwiru hapa jijini Mwanza. Mimi naitwa Edmond Ruta, mgeni wangu studioni hapa ni Afande Francis Muganyizi ambaye anatoka ofisi ya usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Na hii leo tunajadili matumizi sahihi ya barabara. Kumbuka tutakaporejea hapa baada ya mapumziko mafupi utakuwa na fursa ya kupiga simu. Ni fursa ya kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia mitandao ya kijamii. Namba zote zitakuwa zikionekana hapo katika runinga yako. Utaweza kuongea nasi moja kwa moja na kuuliza kile ambacho unahisi unahitaji kupata ufafanuzi. Studio kwa matangazo tafadhali.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Mm. Ah. Mm. Mm. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD. Usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Asante sana. Tumerejea tena mtazamaji wa BTV, kipindi hewani ni Polisi Jamii. Tunazungumzia matumizi sahihi ya barabara na tumeambiwa hapa kuna makundi mengi ambayo yamegawanyika hapa. Kuna watembea kwa miguu, waendesha baiskeli, mikokoteni, watumiaji wa vyombo vya moto, hizo pikipiki, magari, lakini pia kuna madereva na abiria pia. Sasa nini kinatufanya, nini kinatupasa tukifanye tuwapo barabarani? Ndiyo maana tunaye mtaalamu hapa, msimamizi wa sheria hawa, Afande Francis Muganyizi, ni naye hapa studioni tunajadili. Namba zetu za kupiga ili kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja ni 0735 500 100, 0735 500 100. Hii namba inayoonekana hapo mtazamaji ni namba ya ujumbe mfupi wa maneno ambayo ni 0622 500 170, 0622 500 170. Hiyo unatuma ujumbe mfupi wa maneno na unajielezea uko wapi na nini ambacho pengine unauliza au ni nini ambacho unahitaji kupata ufafanuzi. Naam. Afande Francis, tumezungumza na nafikiri haitokuwa busara sana nikiondoka moja kwa moja pale nilipokuwa nikizungumza, inabidi niunganishe ili niweze kuuliza kitu kingine.
Naam. Naam.
Tumezungumzia aina ya fine ya ile notification form mnayokuwa mnaijaza ile, kwamba umezungumza kwamba kuna kitu ambacho kwamba ni lazima umuulize kama anakubaliana na nafikiri kuna hatua ya kuweka sahihi nafikiri kwa kila mmoja.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nacho swali langu la msingi, hawa ambao kutwa kucha wanapiga kelele hasa madereva wa haisi wanakubali?
Naam. Huwa wanakubali. Huwa wanakubali anapokuwa anajua anakosa. Unajua kwa mfano tunafikia pahala tunasema, unajua tunaposema haya matumizi sahihi ya barabara ni sawa kama mtu unavyokuwa mtu mzima. Kwa sababu mtu na imani unapofika pahala pa kupewa leseni, unajua kuna wajibu wako, alafu kuna haki zako za msingi.
Naam.
Kwa hiyo kwenye sheria huwa kuna kitu kinaitwa wajibu wako na haki zako za msingi. Pahala kuna sehemu nyingine unafika unakuta ni wajibu wako wewe kama dereva kuvaa uniform, lakini unakuta hujavaa. Ni wajibu wako kama dereva au kondakta kuhakikisha unatoa tiketi kwa abiria, lakini wapi watu tiketi? Sasa unapokamatwa na hilo kosa, sasa utakataa vipi? Abiria wapo, msimamizi wa sheria yupo na wewe upo, abiria ndio hawa wanasema hatujapewa tiketi na wapo tayari kutoa ushahidi. Sasa ni wewe unakutaka sasa hapo, je, uko tayari kulipa faini au utakwenda kotini?
Wewe bado unakataa?
Unajua sasa hivi tunavyoelimisha hivi vipindi, hata abiria nao wanajua haki zao.
No.
Sasa hata na wale madereva au kondakta nao wanakuwa na uwezo wa kukuhoji wewe askari polisi, kwa sababu moja ya haki za dereva au kondakta au mtumiaji wote wa barabara ana haki ya kukuhoji wewe msimamizi wa sheria. Na ndio maana tunaelimisha haya mambo ili kila mtu ajue haki zake za msingi zimesimama wapi. Lakini kabla hujadai haki zako za msingi, simamia wajibu wako, umeutekeleza?
Ni sawa.
Naam.
Swali lingine, tukisalia hapo hapo kwanza. Mtu ni dereva ambaye amepitia mafunzo na amefuzu akapata leseni na pengine ya daraja kubwa tu, lakini kuna kitu kinaitwa leseni kuisha muda wake.
Naam. Naam.
Leseni inapoisha muda wake ukamkamata mtu pengine wiki mbili au mwezi pengine bado anaitumia leseni ile na hajarenew,
Ndio. Naam. Naam.
anapigwa faini kwa sababu gani? Kwa sababu je, ujuzi wake unakuwa umeexpire pia? Kwa sababu ni mtu ambaye tayari alikwisha fanikisha.
Naam. Naam, leseni anayo.
Kwa nini faini ile ikoje? Hebu nifafanulia.
Naam, faini ile anayopigwa ni kwamba ameshindwa kuongezea muda wa leseni yake. Ujuzi anakuwa nao. Unajua kama tulivyosema pale mwanzo, kila jambo lenye haki ujue lina wajibu. Sasa leseni unayopewa ile wanakuambia utaongeza muda baada ya miaka 3. Kwa hiyo leseni inapokwisha siku hiyo hiyo, ina maana mkataba umekwisha. Inatakiwa sasa ili uongeze mkataba, ukiona imeisha siku hiyo hiyo, kwamba labda inaisha leo tarehe 3, lakini tarehe 3 ya leo mpaka saa 6 usiku na dakika labda 1 ndio tunaingia siku nyingine, lakini mpaka saa 6 usiku leseni inakuwa iko valid.
Usiku.
Saa 6 na dakika 1 Na kuendelea mpaka dakika 5 na kuendelea huko kwingine, huruhusiwi kuendesha gari. Kwa sababu muda unapokwisha ina maana mkataba umekwisha. Kwa sababu ukisema uendeshe gari tena wakati leseni imekwisha, hata kama ina masaa 5 imekwisha, ukapata ajali, ina maana utakosa haki zako za msingi, na wale wengine uliowabeba ndani ya gari watakosa haki zao za msingi.
Lakini mimi si dereva, ni dereva na mmenitambua, nimepata mafunzo na nimehitimu, na pengine ndio hivyo kwamba labda muda mchache umepita kabla sijarenew leseni yangu.
Umekiuka utaratibu wa sheria. Unajua penye sheria huwa panataka kila kitu kiende kimenyoka, kwamba nimepewa leseni hii, nimeambiwa mpaka ndani ya miaka 3 itakuwa iko hai. Ikifika tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka elfu, mwezi wa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2017 ndio mwisho wa leseni yako.
Na 17.
Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kama dereva kuhakikisha una urenew unapokaribia, na mwenye gari pia sasa, kwa sababu kwenye kosa kama hilo lina watu hawa wa kushtaki.
Ndio.
Kuna wewe dereva, alafu na yule mmiliki wa chombo naye anashtakiwa kwa kukupa wewe wa chombo wakati wewe leseni yako muda wake umeisha. Ndio maana unaweza kukutwa ukiwa unaendesha gari ukaendesha wakati leseni yako imekwisha. Kama gari sio mali yako au pikipiki sio mali yako, na mwenye gari au mwenye pikipiki naye anaitwa ili apigwe faini kwa kosa la kukuruhusu wewe uendeshe chombo cha moto wakati muda wa kuendesha umekwisha.
Wewe ukiwa hujakamilisha taratibu. Naam, mtazamaji unaweza kupiga simu sasa ili tukazungumza pamoja na ukatuhoji pengine kama unahitaji kupata ufafanuzi wowote kutoka kwa Sergeant Francis Muganyizi. Huyu anatoka katika Jeshi la Polisi, ofisi ya usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Tunazungumzia matumizi sahihi ya barabara, matumizi sahihi ya barabara. Tuna mambo mengi hapa na tumekwisha zungumza mambo mengi. Namba yetu ya kupiga simu 0735 500 100, 0735 500 100. Hiyo unayoonekana katika runinga yako ndio namba ya kupiga simu. Piga simu tuweze kuzungumza. Naam. Ni nani mwenye jukumu la kutoa elimu juu ya matumizi haya sahihi ya barabarani?
Naam.
Nani?
Unajua hapo kuna watu wawili hapo.
Naam.
Kuna wale wanaotengeneza barabara. Kwa sababu unapotengeneza barabara nzuri una wajibu wa kuwapa elimu watu waweze kuitumia barabara kwa usahihi.
Sawa sawa.
Alafu kuna wasimamizi wa sheria ambao nao wana wajibu wa kuhakikisha hao wanaosimamia, hao wasimamizi wa sheria wana wajibu wa kuhakikisha watu wao wanajua namna gani ya kutumia hiyo barabara. Lakini pamoja na yote bado kuna ile sheria inasema kwamba kutojua sheria sio kinga. Kwa hiyo wewe mwenyewe una wajibu wa kujibidisha ukajua sheria hiyo ya usalama barabarani, kwa sababu huwezi kusema mimi nilikuwa sijui. Tutakuuliza kama ulikuwa hujui, mbona unatembea umevaa? Nani alikufundisha kutembea ukiwa umevaa?
Nadhani watu wote wanaotumia barabara wanakuwa wamepata uelewa kidogo wa elimu ya matumizi ya barabara hiyo.
Na unajua katika hili ni sawa, kila kitu kina mahitaji yake. Kama tunavyoona kwamba serikali inamlazimisha mtu ampeleke mtoto shule kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba ili aende aondoe ule ujinga. Hiyo ni lazima. Mtoto lazima umpeleke shule kuanzia darasa la kwanza, kwanza chekechea mpaka darasa la kwanza.
Darasa la kwanza. Yeah.
Hiyo ni elimu ya lazima ya msingi.
Elimu ya msingi.
Hiyo ni lazima. Na ulazima wake uwe ni pamoja kwamba uweze kuondoa matongotongo ya kisheria, uweze kuondoa matongotongo yale ya mazoea, ukae na kitu kwamba aha, kumbe hapa natakiwa nifanye hivi, kwa sababu unaona hata ukichelewa shule kakiboko unapigwa.
Unapata kiboko ndio.
Ukichelewa kufanya kitu fulani, kumbe unakaa unajua kwamba aha, nisipofanya jambo fulani kuna sheria nitapata.
Ukimaanisha kwamba kuna baadhi ya mambo ya kisheria na hata haya tunayozungumza mengine yanaanzia kuanzia shule za msingi.
Naam. Kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia hapo kipindi cha nyuma watoto wa shule walikuwa wanagongwa kwa wingi, wale ambao wako kando kando ya barabara na shule na barabara.
Barabara na shule zile ambazo zinakaribiana na naam.
Lakini baada ya kwenda kule tukatoa elimu, sasa hivi unakuta wanafunzi wale ndio wamekuwa yani kama motivator, yani ndio wanahamasisha watu Kwa kuwa na matumizi sahihi ya barabara.
Lakini bado ni kama mnaomba kwenda kutoa elimu mashuleni. Kwa nini pengine labda nini sijajua mkakati wenu ni upi pengine kufanya hizi elimu kutoka kwenu ziwe ni lazima katika mashule?
Naam. Unajua kitu kama hicho kiko katika jamii.
Mm. Mm.
Tunapotoa elimu kama hizi, tunawapanua akili wale watumiaji wote wa barabara na wananchi. Sasa tunaingia ndani zaidi, unauliza nani wanatunga sheria au haya maoni yao wayapeleke wapi? Kwa sababu sisi ni wasimamizi wa sheria.
Mm.
Tunapokuwa na maandiko yetu tunaandika changamoto tunazozipata.
Mm. Mm.
Sasa na wananchi nao wakiingia kwa wabunge, kwa mfano kila jimbo lina mwakilishi wake bungeni, na mbunge kazi yake ni kuwakilisha maoni ya wananchi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa sasa kuanzia hili wananchi wote wakikomaa kwamba tunataka elimu ya usalama barabarani ianzie kwenye shule za msingi, itaingizwa kwenye mtaala.
Mm.
Kwa sasa unakuta bungeni wabunge wakienda wanalo hilo, wametumwa na wananchi, wataenda kulisemea kule.
Mm. Mm.
Sasa unakuta na waziri mwenye mamlaka husika naye anazidi kuliangalia, naye anaita watu wake, jamani, mnaona hili lilivyotoka kwenye chini, tulifanye nini?
Mhm. Mm.
Yaani tulichukulie kama unavyoona pikipiki zilivyoanza.
Ndio.
Unajua pikipiki zilikuja kama wimbi tu, lakini sasa baadaye watu wakaona zimeingia, tufanye nini?
Mm.
Hatuwezi kuzuia. Sasa katika hili tukae tutunge sheria ambayo itazidhibiti hizi. Unajua sheria huwa inasaidia kuweka mambo sawa, ujue kwamba wajibu wangu ni nini, nimekosea wapi, nimekosea hapa na hapa, ndio maana naadhibiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bunge lilivyokaa likatunga zile kanuni, ilikuwa mwaka 2010.
Mm. Sawa sawa.
Ukiangalia kwenye government note namba 144 ya mwaka 2010 lilitangazwa ile tangazo kanuni mbalimbali za waendesha pikipiki.
Mm.
Kwa hiyo wakaruhusiwa kufanya biashara ya kubeba abiria kama.
Kubeba abiria.
Kwa hiyo na hili la wanafunzi kuona kwamba hizi nani hii elimu ya usalama barabarani inaweza ikaanzia kwa ngazi ya shule za msingi.
Mm. Elimu ya usalama barabarani eh.
Kwa hiyo sasa wabunge wanapolichukua hilo kama wazo kuu, wakaenda wakalifanyia mikakati, wakapita kwenye kamati zao, wakalipeleka kama inavyotakiwa.
Mm. Mm. Eh.
Unajua kila kitu lazima kile na utaratibu unaotakiwa.
Mm. Yeah. Kwa sababu kama ungekuwa kuna utaratibu kwamba angalau katika baadhi ya shule au katika shule zote za misingi kwamba kuna wakati ambao mnakwenda kule sasa kwenda kwa na si usalama barabarani tu. Mimi nadhani hata masuala mengine ya kisheria ni vizuri kama mnapotoa elimu hivi, ni vizuri pia mkafika kule mkawaambia, unapogombana na mwenzako, unapofanya hivi, unapofanya hivi, wakati mwingine kuna
Kuna kitu kinapata. Unajua kuna mambo mengine hata ukiangalia si masuala ya usalama barabarani tu, hata masuala ya kiafya.
Naam.
Angalia kipindi kile ukimwi wakati unaingia, watu wengi walifikia pahala pa kuita ni ugonjwa wa kifamilia.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu ilikuwa mmoja akigusa, baba akipata ukimwi, unakuta familia nzima inapata ukimwi.
Na familia nzima.
Lakini unajiuliza, kwa nini hao wote wanapata ukimwi? Ndio watafiti walifika wakaona kumbe hawa watu hawana uelewa wa swala la ukimwi.
Mm.
Hebu tupeleke elimu.
Tupeleke elimu pale.
Lakini sasa hivi ukiangalia mpaka kuanzia ngazi ya shule za msingi wanajifunza masuala ya ukimwi.
Mm. Mambo hayo wanajifunza ndio.
Kwa hiyo watu wanajua huwezi kutumia mswaki na baba yako au na mdogo wako, huwezi kutumia wembe, hamwezi mkunyoa kwa wembe mmoja.
Ndio. Mm. Wembe ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimefanya jamii, ndio maana unakuta sasa hivi swala la ukimwi watu wameshaliona kama ni swala, ni ugonjwa ambao tiba yake inajulikana na unajulikana kwamba utajikinga vipi.
Eh, ndio. Unaweza kuepuka vipi?
Kwa sababu zamani walikuwa watu wakivaa gloves mtu anaona kwamba unamtenga, kumbe kitu ambacho si sahihi.
Mm.
Kwa hiyo na hili swala la elimu ya usalama barabarani, watu wakijua umuhimu wake, kwa sababu ukiangalia watu wanakufa.
Si sahihi. Ndio. Na dakika moja naambiwa nataka niende mapumziko kidogo.
Naam.
Hebu tupate mapumziko mafupi na kisha turejee hapa kuendelea na kipindi chetu. Hii ni BTV.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Ah. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wacha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Television, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na tumekwisha zungumza mambo mengi hapa studioni. Ninaye Afande Francis Muganyizi na tunachojadili hapa ni matumizi sahihi ya barabara. Tumekwisha zungumza mengi mtazamaji, kumbuka nimekwisha ruhusu, unaweza kupiga simu kupitia nambari zinazoonekana katika runinga yako hapo, na kisha ukauliza swali, pengine hata pendekezo au maoni kuhusiana na kipindi hiki. Naam, Sergeant Muganyizi, hapa kuna swali katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Kuna mtazamaji hapa anasema, habari za hapo studio, mimi nauliza, ninavyojua mtu akifanya kosa barabarani hupewa onyo na akirudia ndipo huwajibishwa, ila kwa sasa naona sivyo, ndivyo sivyo. Ukikosea tu unakutana na fine na inategemeana na kosa. Anasema au inategemeana na makosa. Naomba jibu.
Naam. Kama tunavyofahamu kwamba kazi kubwa ya askari polisi wapo barabarani ni kuelimisha. Pamoja na kuelimisha, kuonya. Pamoja na kuonya, kukamata wale wanaokiuka. Sasa huwezi kumpangia kwamba ninapokamatwa mara ya kwanza nionywe au nisamehewe.
Utoe onyo.
Hapana. Kuna pahala ambapo unakuta mtu umemkamata na kosa lake, lakini unamuelimisha kuhusu kosa lake, hayuko tayari kwa elimu hiyo kuipokea na akubaliane na hilo, anasema hapana, hapa sikubaliani nayo. Unamwambia sasa nenda kotini pale panapotafsiriwa sheria ili uweze kupata mwanga sahihi.
Sasa sawa, nimekuelewa.
Lakini
Wapo watu wengine ambao wanafanya mchezo mwingine kwamba labda pengine unakuta mtu ana gari lililosheheni mizigo. Kuna mtazamaji katika line hapo. Halo mtazamaji katika line, hebu nimsikilize huyu ni nani? Halo?
Hello.
Habari za leo, nazungumza na nani na unazungumza kutoka wapi?
Salama, Thomas naongea hapa, niko Mwanza.
Karibu Thomas. Karibu.
Sasa kuna swali moja tumuulize hapo Sergeant. Amezungumzia swala la hawa wanaofanya biashara wanatandika barabara, sijui ndo mashuka, sijui ndo mablanketi, bidhaa inawekwa pale. Na yeye na wao ndo shughuli zao, wanashinda barabarani. Unaona? Alafu mtu anasubiri apelekwe kotini, akati wewe sergeant uko hapo na watumishi wengine wa idara hiyo wapo. Kwa nini kusitolewe elimu? Mtu namwambia moja kwa moja hapo, hapa ni kosa kisheria kuweka biashara hapa, wakishirikiana na mamlaka husika. Sasa mtu anasubiriwa eti apelekwe kotini, sheria ndio ianze kumburuza, akati wewe upo karibu naye. Polisi na jamii iko wapi? Sergeant, majibu.
Nakushukuru sana Thomas. Nakushukuru sana. Naam.
naam, asante kwa hilo.
Umemsikia Thomas? Naam.
Na kama tulivyosema pale mwanzo, unajua sisi ni wasimamizi wa sheria kama anavyosema, lakini nimekuambia hizo barabara zinapojengwa zina watu wanaozisimamia na wengine wanaozitengeneza, kwamba tumezitengeneza kwa matumizi haya.
Ndio.
Na pale kwa mfano inapokuwa ni unakuta ni jiji au ni mji, kuna wale wanaitwa town planners, kuna wale mainjinia wa jiji wapo kwa ajili ya mipango miji kuhakikisha barabara zinakuwa sawa.
Mipango miji.
Sasa katika hilo ndio na maana unakuta watu wanashirikiana, na nadhani kama hata sasa hivi unaona kulikuwa kuna sekeseke la kuondoa machinga mjini, yote iko hivyo.
Machinga ndio.
Unajua katika hili kuna mambo ambayo yanafanyika kwamba kuna jambo ambalo la utii wa sheria bila shuruti.
Shuruti.
Kwanza mtu muelimishe, ajue madhara ya kupanga pale barabarani, kwamba ninapopanga hapa naweza nikafa, aidha nikaacha familia yangu inateseka, ni sehemu hatarishi.
Ni sehemu hatarishi.
Akishajua maana hatarishi, ina maana anaondoka akijua kwamba siwezi nikarudi hapa tena. Na ndio maana sasa hivi unaona kinachofanyika, wanawaandalia maeneo mbadala ambako watakwenda kupelekwa ili waweze kuiachia barabara iendelee kutengeneza. Kwa sababu kama askari polisi huwezi kunyanyuka ofisini peke yako, au kama askari kwenda kuondoa watu barabarani kwamba ondokeni. Lazima ushiriki. Ndio maana tunapokuwa jambo linapokuwa linatokea la kisheria, lazima kuna mamlaka husika ambazo mnakubaliana nazo, ambazo mna. Lakini kwa vile hili swala liko kitaifa zaidi, nilikuwa naomba tusili chokonoe chokonoe sana, kwa sababu linaendelea kufanyiwa kazi na muda si mrefu utaona hali imeshanyooka vizuri, kila mtu atatekeleza wajibu wake kama inavyotakiwa.
Ndio. Kwa maana ya kwamba kila idara ina nafasi yake katika hilo.
Naam, naam.
Naam, kwa sababu muda si rafiki sana, Nataka nizungumzie sasa alama za barabarani. Ni nani mwenye mamlaka ya kuweka alama za barabarani? Na je, alama za barabarani zilizopo pale barabarani zinakidhi kweli yale matakwa au malengo yaliyowekwa pale? Na je, watumiaji wa barabara wote mna hakika wanayo elimu ya kutazama kwamba alama hii inamaanisha hivi na nifanye hivi?
Naam.
Kabla hujajibu, naomba nipokee simu tafadhali. Halo mtazamaji katika line. Halo?
Oh.
Habari za leo?
Salama hali.
Safi, nazungumza na nani na karibu?
Nazungumza Musa kutoka Nyegezi.
Karibu Musa.
Kuna hili swala la vyombo vya moto vinavyokuwa vimekamatwa vina makosa, vinaenda wanapeleka moja kwa moja pale kituoni. Si unajua polisi ni na nini ulinzi wa raia na mali zao. Ila mimi naona kitu kikienda pale, kienda kukichukua, unakuta yani hali si hali, yani kimeshakuwa na muonekano tofauti sivyo ulivyokiacha. Hii analizungumziaje hili swala?
Musa. Musa, nakushukuru Musa. Nadhani umesikia kwamba chombo anapokiacha ni tofauti na vile anapokwenda kukichukua kilivyo.
Naam. Naam, tunasema kwamba unapopeleka chombo chako pale lazima unajua kama alivyosema. Ndio maana tunasema elimu kumbe imeshaenea kwamba anajua kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha chombo tunakilinda kikae katika hali ya usalama. Sasa ndio maana tunasema unapokuta kitu kimeibiwa au unakuta kitu hakipo kama ulivyoacha, lazima utoe taarifa. Utoe taarifa ili mamlaka zinazohusika au
Unadhani mtu wa kawaida anaweza kwenda kurudi amekabidhiwa pikipiki yake au gari lake ambalo lilikuwa limekamatwa, sasa haya nenda arudi aseme kwamba mimi bwana nimekuta mafuta yameisha kwenye pikipiki yangu haipo?
no, inatakiwa pale kabla hujachukua chombo chako. Unajua sasa hivi ndio maana tunafundisha mambo ya kisheria ili kila mtu ajue haki zake na wajibu wake. Mimi nimekamatwa, nimekubali, nimeleta chombo changu polisi. Sasa kwa nini nikute hiki chombo kitu fulani, labda redio yangu haimo kwenye gari? Sasa tunachosema, unapokwenda ukakuta chombo chako labda kimenyofolewa kitu fulani, toa taarifa pale pale. Unajua ukiangalia pale mbele kuna trafiki wako nyuma.
Nani ambaye anaweza akalipa sasa kama hiyo gharama itamkuta nani kama iwapo ikithibitika ni kweli?
Unajua kwa mfano kama sasa hivi wewe unaendesha kipindi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaweza kalalamika kwamba mtu aliyeendesha kipindi tarehe fulani muda fulani, sitajulikana wewe ndio upo.
Ndio.
Itaingia kwenye roster waangalie nani aliendesha kipindi siku ile. Kwa hiyo na pale unapokuwepo kituoni kuna ulinzi. Kuna mtu ambaye amepewa majukumu, wewe hakikisha unalinda hizi mali. Na ukiangalia kwenye vituo vya polisi kuna makabidhiano. Kuna gari namba T 270 ADC iko nje. Kuna pikipiki ziko labda 20. Kuna vitu fulani, kuna watu ambao wana wajibu wa kuvilinda. Sasa wewe unapokwenda pale ukakuta chombo chako kimefanyiwa ndivyo isivyo, toa taarifa pale mapokezi ili huyo achukue hatua.
Asante kwa jibu hilo. Muda wangu ni mchache sana. Naomba kwa dakika moja tafadhali ujibu lile swali nilokuuliza. Mnadhani elimu hii ni sawa sawa? Alama za barabarani, nani mwenye mamlaka ya kuweka? Lakini pia zile alama, mnadhani watumiaji wa barabara wote kweli wanafahamu sawa sawa? Na je, kama si wote, utatambua vipi na utampiga faini kwa kosa lipi kama hatambui?
Naam, ndio maana nikasema kwamba kuna wale wajenzi wa barabara wana wajibu wa kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara.
Wajenzi wa barabara.
Sisi kama polisi tuna wajibu wa kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara. Wewe kama mtumiaji wa barabara una wajibu wa kufuatilia elimu ya usalama barabarani kwa faida yako. Sasa wale wanaoweka alama za barabarani si polisi. Sisi polisi ni wasimamizi wa sheria. Wanaoweka alama za barabarani, kama barabara inatoka nje ya mji, ina maana iko chini ya TANROADS, hao ndio wana uwezo wa kuweka hizo alama za barabarani. Na kama iko chini ya halmashauri, ina maana kuna wale ambao wako wanaitwa town planners, mainjinia wa jiji ambao wako kwenye kitengo cha mipango miji tuseme, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ni barabara hii inapitika, tutaweka kibao wapi, tutaweka no entry wapi, barabara ipi tuifanye no entry, tuifanye one way.
Ndio.
Ni hayo, sisi ni kusimamia sheria. Sasa ni wajibu wa kila mtumiaji wa barabara kuhakikisha anajua matumizi sahihi ya barabara. Kama hivi unavyoona elimu kwamba ni wajibu wa kila mzazi Kuhakikisha anampeleka mtoto shule, kwa sababu tunajua elimu ndiyo mambo yote. Unajiwekea hazina ya kesho na kesho kutwa. Maana zamani ilikuwa unasema labda watoto wangu wamelogwa, hawapati kazi. Kumbe wewe ndio uliyewaloga ukuwapeleka shule. Ndio maana sasa hivi wanakulazimisha mtoto, hii elimu ya lazima ikishaisha, una pala ambapo unabidi ujibidishe, ujinyime kula, ujinyime kuvaa, lakini mtoto aende shule kwa faida ya kesho. Kwa hiyo na watu wengine wana wajibu kuhakikisha wanazijua hizi sheria za usalama barabarani.
Sasa ninatoa dakika 1 na sekunde kama 2-3 hivi uweze kufanya hitimisho kwamba nini ambacho unawaeleza sasa watumiaji barabara au katika makundi yote hayo ambayo tumeyataja.
Naam.
Karibu.
Asante sana. Tumekuwa na malalamiko kadhaa kutokana na watumiaji wa barabara, na hii yote unakuta inakuwa inatokana na mtu kutojua wajibu wake ni upi anapokuwa anatumia barabara. Kama tulivyosema, kuna watembea kwa miguu, kuna wapanda baisikeli, kuna wasukuma mikokoteni, kuna waswaga wanyama, kuna abiria, kuna madereva. Yote haya ni makundi ya watumia barabara. Lakini kila mmoja akijijengea utii wa sheria bila shuruti, utakuta ataitumia barabara bila kuwa na tatizo lolote lile. Na tunasema siku zote usikubali ulazimishwe kutii sheria, kwa sababu ukilazimishwa kutii sheria ndio unakuta mambo ya faini, ndio maana unakuta mambo ya kupelekwa kotini, ndio maana unakuta mambo ya kukamatwa, utabebwa mzobe mzobe kwa sababu umeshindwa kutii sheria. Kuna kudhalilishana kwa sababu unakuta wakati mwingine umebeba watoto wako, wanakukamata kosa hujafunga mkanda, twende polisi, unasema siendi polisi. Sasa huendi polisi, unategemea nini? Ndio maana watakubeba kwa kukudhalilisha ili kwa kufikisha wapi? Lakini ukifika pale ukajitambua kwamba sikufunga mkanda na madhara ya mkanda nayajua, kwamba naweza nikapiga kwenye kioo nikaharibu kioo na mimi nikaumia nikaleta madhara makubwa. Kwa hiyo ukatii, ukaonyesha kutii pale kwa yule askari, ukaeleza na yeye akaelewa kwamba umetii, ukaomba samahani, inawezekana ikana. Kwa hiyo mimi ninachoomba watu wote tujijengee utii wa sheria pasipo shuruti. Alafu ninachosisitiza, tusiwaogope askari, kwa sababu askari nao ni binadamu, nao wanaongozwa kwa mujibu wa sheria. Tuwe wepesi wa kutoa taarifa pale panapotakiwa. Kila askari huwa tunavaa namba kifuani. Mtu unaweza ukawa hujui jina lake, lakini soma namba yake.
Ni kweli.
Naam.
Nikushukuru sana, ila na nyinyi nanyi mna technique sana, maanake unaweza ukamwangalia mtu mita 800 kule, lakini akijitengua tu kidogo kama anataka kushika tayari. Tayari. Nikushukuru sana mtazamaji wa BTV. Hapa studioni tulikuwa naye Sergeant Francis Mganyizi. Huyu anatoka katika ofisi ya usalama barabarani mkoa wa Mwanza na ametupa elimu kubwa sana ya matumizi sahihi ya barabara. Mimi naitwa Edmond Ruta, ndio mwisho wa kipindi hiki. Nakushukuru sana Afande Francis, na wakati mwingine karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Naam, hadi wakati mwingine na mara nyingine, endelea kutazama BTV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Ah. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.